Wapenzi watazamaji, ninawakaribisha niweze kuwapasha. Mdomo ni kiungo kidogo sana, lakini kinaweza kikakuweka hatarini. Tuliweza kumpoteza Mheshimiwa Raila Odinga kwa njia ambazo hazijaweza kueleweka mpaka sasa hivi. Raila alikuwa strong mpaka kipindi ambapo aliweza kujiunga na serikali. Kutoka hapo tumeweza kumpoteza. Hapo nyuma William Ruto alikuwa ameapa kumsafirisha Raila Odinga mpaka Bondo bila ya Raila kujua. Kuna speech, hotuba ya Rais Ruto ya mwaka 2023 mwezi wa 8, Rais Ruto akiwa Mlima Kenya aliweza kusikika akisema kwamba hana lolote jipya la kufanya na Raila. Kitu ambacho ameweza kukibakisha ni kumsafirisha Raila Odinga mpaka Bondo, na Raila atafika Bondo bila ya kujua. Nimejaribu kusikiliza hii hotuba mpaka nimejipata ninalia. Rais alimaanisha nini alipokuwa ananena kwamba atampeleka Raila Odinga kuelekea Bondo?
Tuwazalishie chakula, tupange mambo ya maendeleo, tupange mambo ya uchumi, tuondoe umaskini. Hiyo ndio kazi iko. Mambo ya hawa watu hakuna, ama namna gani? Ile kazi moja tu nimebaki naye ni kutembeza huyu mtu mpaka Bondo aende akae nyumbani, si ndio? Ama namna gani? Si tutamtembeza na atafika nyumbani bila kujua. Neko. So mimi sitaki kusema sana.
Imagine, huyo ni Rais Ruto alizungumza mwezi wa 8 2023. Na tunajua kitu ambacho kiliweza kuleta Raila Odinga na William Ruto pamoja ni William Ruto alienda kumulilia aweze kumsaidia kutuliza maandamano ya Gen Z, kwa sababu sote tunajua kwamba Raila Odinga alikuwa ni baba wa amani. Si hata nyinyi mnajua Raila Odinga alikuwa anapenda Kenya, hakukuwa anataka Kenya iweze kuchomeka. Alikuwa ni baba wa amani. So akiona taifa letu la Kenya linaelekea pabaya, akiona taifa letu limeweza kuingia kwenye shimo, alikuwa anaweka kando maslahi yake ya kisiasa, anaingia kati kuweza kutatua matatizo. So eti kwamba William Ruto alikuwa anapenda Raila Odinga. Tunajua kwamba William Ruto aliweza kumtafuta Raila ili kuweza kuokoa kiti chake cha urais ambacho kilikuwa kidogo tu kiweze kumtoka mdomoni au mkononi. Wakati ule maandamano ya Gen Z yalikuwa yamewika na wanajeshi walikuwa karibu kuchukua uongozi. Isingelikuwa Raila, William Ruto sasa hivi angekuwa ni aliyekuwa rais. Kipindi ambapo nimeweza kusikiliza Rais Ruto sasa hivi anamuomboleza Raila Odinga akisema kwamba alikuwa ni mtu mzuri kwake, ninashangaa. Na wakati ule alisema kwamba atamsafirisha mpaka Bondo bila ya Raila Odinga kujua. Na ndio maana nimekuambia kwamba mdomo ni kiungo kidogo sana, kinaweza kikakuweka kwenye moto. Those people who are calling Raila Odinga Muganga, those people who are calling Raila Odinga Kitendawili, they are those people who are Acting to mourn Raila. Akina Kimani Ichung'wah, akina Rais William Ruto, sasa hivi wao ndio wako mstari wa mbele kumuomboleza Raila. Ninajua kwamba kwenye ulingo wa kisiasa wanasiasa hawachukiani, lakini rais alimaanisha nini kuwa atamsafirisha Raila Odinga kuelekea Bondo bila ya yeye kujua? Na kusema ukweli, sasa hivi Raila atasindikizwa, atasafirishwa kutoka Nairobi kuelekea Bondo kwao, kwake, kuzikwa bila ya yeye kujua kile ambacho kinaendelea. Rais alimaanisha nini? Rais anapaswa kuweza kuwajibu Wakenya maswali. Alimaanisha lipi kwa kusema atamsafirisha Raila Odinga mpaka Bondo? Sio eti Raila Odinga atajisafirisha kwa gari, kwa miguu, kwa ndege yeye mwenyewe. Alisema yeye kama rais kitu ambacho amesalia nacho ni kumsafirisha Raila Odinga kuelekea Bondo. So rais anapaswa kukuja mbele ya hadhara, aweke kando haya mambo ambayo anamsifu Raila Odinga. Oh, alikuwa ni mtu mzuri, aliweza kumsaidia kipindi ambapo alikuwa anamhitaji kabisa mwaka uliopita 2024, kutuliza maandamano ya Gen Z. Nimemwona by the way, kuna condolence book ambayo Rais Ruto aliweza kusaini akisema kwamba Raila Odinga alinisaidia kipindi ambapo nilikuwa namhitaji, jinsi ambavyo yeye aliweza kumsaidia 2007. Sasa rais anapaswa kuweza kuwajibu wa Kenya. Alikuwa anamaanisha lipi kipindi ambapo alikuwa anasema kwamba atamsafirisha Bwana Odinga? Bila ya hiyo, Wakenya hawataenda kutulia. Wakenya watakuwa na maswali. Wakenya watakuwa wanashuku kuna kitu ambacho huenda kilitendeka hapa katikati. Kwa sababu rais alisikika akisema atamsafirisha Raila. Rais alisikika akimtusi Raila Odinga, hana jipya, hana msaada wowote katika taifa letu la Kenya, hana mchango wowote. Akasema atamsafirisha. Ama rais kipindi ambapo unapingana na yeye hauna jipya, hauna mpango wowote, hauna msaada wowote, lakini kipindi ambapo yani umeungana na yeye, wewe ni mzalendo. Alimaanisha nini? Na kipindi kimoja Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kusema, unajua aje? Aliweza kusema kwamba hao wasee usicheze na wao, utakuwa unasikia oh fulani ameenda, oh fulani ameenda. Uhuru Kenyatta ndiye alisema, sio mimi.
Na hawa wasee hawachesi. I'm telling you. Hawachesi na hawacheki. Tutasoma sisi tu kwa magazeti. Fulani ndio huyo tena ameenda, huyo siku nyingine fulani ndio huyu ameenda. So kila mtu pahali alipo fungua macho.
Nikuulize mpenzi mtazamaji mwenye unanitazama, Rais Ruto alimaanisha nini alipokuwa anasema kwamba atamsafirisha Raila Odinga mpaka Bondo bila ya kujua? Hicho kitu bwana kimeweza kunishangaza. Nilikuwa nimeketi kwenye afisi yangu hapa tu napitia pitia updates, kwa sababu mimi ni jukumu langu nipate updates niwaeleze. Nikapatana na Wakenya wanajiuliza maswali kwamba rais alisema atamsafirisha Odinga kuelekea Bondo bila kujua, na sasa hivi baba anaelekea Bondo bila kujua. Alimaanisha nini?